Life Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika gym inaitwa Punch Sniper Gym. Ebane, maeneo ya Ubungo Maziwa jijini Dar es Salaam. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mazoezi ya champion Ramadhan Shauri ambaye anajiandaa kwa ajili ya pambano lake kali sana na la kihistoria litakalofanyika uwanja wa Kines Shekilango, kati yake yeye na champion Idi Pialali. Ebane, pambano hilo ni kali sana ambalo linasubiriwa na wapenzi na mashabiki wa mchezo wa ngumi kwa hamu kubwa sana. Hapa ndio nipo na champion mwenyewe Ramadhan Shauri ili tuweze kupata maneno mawili matatu kuhusiana na hali halisi, namna na jinsi itakavyokuwa siku ya tukio tarehe 30 mwezi huu Oktoba. Ebana, mambo vipi?
Bora poa.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Kazi kazi.
Bwana mshukuru Mungu.
Ebana, naona maandalizi yanaendelea kama unavyoona namna hii, siku zinazidi kusogea na siku zimebaki chache sana. Naona tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata stori mbili tatu kuhusiana na maandalizi yako, pambano lako wewe na Ramadhani, wewe na Idi Pialali kutoka kule Manzese, au sio?
Yeah.
Hebu tuambie inakuwaje?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniandaa na kuwa vizuri, kwa kuniamsha kila siku nifanye mazoezi na kunipa hope kila siku nifanye mazoezi. Kwanza kabisa ningependa kushukuru management yangu ambayo inanisimamia, Ali Mo, Kiroko, Zedoni, Baba Joy, huku kuna Edi Kimindu. So ningesema kabisa kwamba management yangu imezingatia mpaka hapa nilipofikia, mpaka sasa hivi ibaki siku 3. Maana ukisema wiki moja au ukisema siku 10 na kwa uongo ibaki siku 3. Yaani ukiamka kesho na kesho kutwa tunapima kesho kutwa tunapigana kesho kutwa. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru wadau wa ngumi na wadau wa Mabibo. Wanibebe, mimi ndo mtoto wao alobaki Ramadhani Shauri, babangu ipo sokoni Mabibo pale, na mimi ndo baba yangu, na mimi soko la Mabibo ndo baba yangu. Kwa hiyo ningependa kuambia watu wa Mabibo wote muje kumwangalia Ramadhani Shauri, nini kitafanyika na nini kitatokea siku ya tarehe 30 mwezi huu. Mechi sio mbali, mechi Kinesi tu pale, kiingilio shilingi 7,000. Ningehitaji wote wa Mabibo wanibebe Ramadhani Shauri, muje kufurahi nini kinatokea na nini Ramadhani Shauri kajiandaa vipi, yani tuje kumwangalia pale.
Ya, lakini nilikuwa nasikia siku mbili tatu hizo, kipindi cha nyuma kimepita kidogo, nilikuwa nasikia kulikuwa kuna mechi baina yako wewe na Idi Pialali, umeona baadaye nikaona mambo yakaenda tofauti, mechi haikuchezwa. Nini kikwazo kilichokuwa kinafanya hii mechi isichezwe kitambo sana na mpaka inakuja kufikia hatua inachezwa hivi sasa?
Mechi ilitakiwa iwe mwezi wa 7, Mungu angejalia ingekuwa mwezi wa 7 7 7, ila mwenzangu alipata safari, kwa hiyo siwezi kumwombea mabaya kwenye safari yake, kwa sababu sisi tupo tumuombe Mwenyezi Mungu kesho na kesho kutwa tuwepo. Alipata safari, so akaenda kufight mechi yake, so Mungu hajamjalia au sijajua ufiti wake na Mungu kutoka kukosa kumjalia akapigwa knockout, sijajua raundi ya ngapi. Ndio maana tumekuja tena Bongo Dar es Salaam hapa tunakutanisha tena mabingwa Ramadhani Shauri, Idi Pialali. Kwa hiyo tukaangalia nini kinatokea pale, kwa sababu mimi nacheza ngumi mwaka 2004 Idi naamini anakuwa analima mananasi Bagamoyo. Yaani nipo hivyo yani, kwa sababu ni muda sana ambao mimi nimeanza mazoezi, Idi hajulikani. Kwa hiyo ni kwamba tuje kumwangalia wenyewe, anasema Shauri kashakuwa babu. Mimi nasema sawa ni babu, lakini nina historia nyingi kwenye ngumi, au sio bwana? Kwa hiyo tuje kuangalia nini Idi Pialali nitampa historia gani kwenye ngumi kwamba ambazo zipo tangia enzi hizo. Umeona bwana, kuna kizuri na kuna bora. Mimi naweza nikasema bora Idi Pialali mzuri, lakini kizuri siku zote kinaisha na kinachuja. Bora siku zote kinadumu. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa bora.
Kazi kazi. Maana hebu tuambie maneno mwisho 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 hapa kuendana na nini unachoweza kuwashauri na wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi, hasa hasa mabondia wenzako wanaochipukia na wanaocheza hivi sasa, kwa sababu wewe upo kwenye boxing kitambo tu, umeona na hali halisi jinsi unavyoiona boxing inavyoenda kwa sasa, una kipi cha kuambia sasa maboksa wenzako ambao wanachipukia na wanaocheza hivi sasa?
Yeah. Bwana, tusikate tamaa, kwa sababu ukisema ukate tamaa una miaka 3 kwenye ngumi, afu unakuja unakata tamaa kupigwa mechi moja au mbili. Sisi tunapigwa, tunashinda na tuna draw, lakini sio ndani ya nchi mpaka nje ya nchi tunapigwa, tunashinda na tuna draw. Lakini hatukati tamaa kutokana na hatujajua fungu letu liko wapi, Mungu kaliweka wapi. Ndio maana ukaambiwa kwamba cheza ngumi. Mimi nimeanza ngumi na mimi yani hata sijui niongee nini, umeona bwana. Ndio maana hata Mwakinyo hajakata tamaa mpaka leo hii amezidi kuwa bingwa Dar es Salaam Tanzania. Yaani ukisema Tanzania utamtaja kwanza Mwakinyo, afu wengine tunafuata, kwa sababu hata kama sisi tukupoa zamani wa muda, lakini utamwangalia Mwakinyo kwa sababu yeye kaja kuzinua ngumi kwa chap kwa haraka sana. Ngumi zimepanda bei na mpaka zamani tumewapata, so Azamu, si DStv, si nani, kwa sababu ya ngumi imeonekana sasa hivi duniani kwamba Mwakinyo alivyoenda kushinda tu pale Uingereza, alivyorudi na ushindi hapa, ikaonekana kwamba hizi nazo ngumi kumbe ni inawakilisha nchi vizuri. Mpaka leo hii Watanzania tunacheza ngumi vizuri, kwamba sio mchezo wa wizi na wala sio mchezo wa ubabe wala sio mchezo ambao haupo serikalini, upo hadi serikalini. Ukiongelea muziki utakuja utaongelea na ngumi, kwa sababu zipo zote kwenye sana. Kwa hiyo nikisema kwamba mashabiki na wale wa ngumi nataka kujiunga kwenye ngumi na mabondia pia tusikate tamaa, tucheze ngumi, tufurahi, tuwakilishe nchi, sio ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, tuwakilishe nchi yetu. Ramadhani Shauri naongea, nimeanza kuiwakilisha nchi, naamini hata wengine wapo nyuma yangu bado hawajaanza kuwakilisha nchi. Naamini hivyo kwa sababu nimeenda Kenya, nimerudi na mkanda, nimeenda Uganda, nimerudi na mkanda. Kwa hiyo na mikanda miwili nje ya Tanzania.
Kaskas. Ya, niko na champion hapa Ramadhani Shauri, kama namna hii unavyomsikia amezungumzia hali halisi kuhusiana na pambano lake la tarehe 30 na amedhibitisha kabisa kwamba ataendelea kudhihirisha kwamba yeye ni bora. Umeona kuna mzuri
na kuna bora.
Bana, kuna mzuri na kuna bora. Sasa bana, wewe ni nani?
Mimi ni bora.
Wewe ni bora. Idipi halali?
Yeye ni mzuri, basi tuangalie uzuri wake, ila mimi ni bora, njoo tuangalie na ubora wangu.
Kazi kazi. Yeah. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na trainer wa Punch Sniper Gym ambaye ndiye tupo naye hapa na ndiye msimamizi wa kambi ya Ramadhani Champion Ramadhani Shauri ambaye anaitwa Father Pay. Au sio?
Yeah.
Ya, maarufu sana kwa jina la Father Pay au jina lingine anafahamika zaidi kwa jina la Kama Nyani. Ebane, nipo naye hapa, anaweza kutuambia, kutupa ripoti zaidi kuhusiana na maandalizi ya Champion Ramadhani Shauri. Mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mungu.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Ebane, hebu tuambie Ramadhani Shauri, maneno anaongea haya ni kweli au mieusho?
Yaani kwa kweli nawaambia wapenzi wa Mabibo waje kwa wingi siku hiyo. Kama unavyoona kambi ya Shauri, booster zilizokuwepo hapo. Kuna Nasibu Ramadhani, kuna Shedrack Genasi, kuna kina Shua Boy, yani mchanganyiko wa mabondia kibao. Yani pambano, yani yule ndo anaenda kuacha ngumi kwa mara ya mwisho. Kama unavyojua Ramadhani Shauri ndani uwanja wa Kinesi afanyagi mambo ya maajabu. Akiingia Kinesi lazima apigwe mtu hadi anaita mama.
Kazi kazi. Bana, hiyo ni ripoti kutoka kwa Father Pay au Kama Nyani ambaye ni trainer wake Ramadhani Champion Ramadhani Shauri ambaye anatudhibitishia namna hii kuhusiana na maandalizi mazuri ya Ramadhani Shauri. Nikiripoti kutoka hapa Punch Sniper Gym Mabibo Ubungo Maziwa jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizo, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.